Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wakati uongozi wa Simba ukiwa kwenye harakati za kumwongezea mkataba kiungo wake mchezeshaji Haruna Fadhili Kizima na Niyonzima, habari zinasema kuwa ishu hiyo mwenyewe ameiweka kando kutokana na harakati za kuwania ubingwa zikiwa zimepamba moto TPL Tanzania Premier League. Karibu sana kupitia Dream Online TV, inaweza kufahamisha kwa kina taarifa zetu zote mbalimbali zikiwa zimejiri Tanzania nzima na nje ya Tanzania kwa jumla. Ni sehemu moja tu tunazungumzia Dream Online TV. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ama kitufe cha kengele na unapokea taarifa zote mbalimbali kupitia Dream Online TV. Mimi naitwa Kevin Novati kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Karibu sana uweze kunifollow kupitia jina hilo hilo la Kevin Novati. Niyonzima ambaye mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivi sasa viongozi wa Simba wanahaa kumwongezea mapema baada ya kukoshwa na kiwango chake anachokionyesha kwenye michuano ya kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia alichokionyesha kunako ligi ya mabingwa barani Afrika. Chanzo kutoka ndani ya Simba kinadai kwamba licha ya hivyo, lakini kumekuwa na mvutano wa viongozi ambako wengine wanataka Niyonzima aondoke na wengine wakitaka endelee kuwepo katika kikosi hicho. Kama inavyojua mkataba wa Niyonzima unamalizika, kuna viongozi wanataka aongezewe na wengine wanapinga wakitaka aondoke. Sasa kumekuwa na mvutano mkubwa sana, jambo ambalo linaumiza watu vichwa. Lakini wenyewe amesema hawezi kusaini sasa mpaka ahakikishe lengo lake la kuipa ubingwa Simba linatimia, kwa sababu kuna mechi ngumu mbele hiyo. Anataka kuweka mawazo yake huko na sio kwingine. Hayo yamezungumza na kilizungumza chanzo hicho baada ya kuulizwa. Dream Online TV tulipomtafuta Niyonzima kuzungumzia ishu hiyo ya mkataba, amesema kwa sasa siwezi kuzungumzia kuhusu mkataba wangu, ligi kisha ndio nitaweza kuweka wazi, niacheni kwanza nipe ubingwa wa timu yangu. Haya yalikuwa ni maneno ya Haruna Fadhili Kizima na Niyonzima mtoto wa Kisenyi, miongoni mwa viungo wachezeshaji wa Simba ambao wanafanya vizuri kwa sasa na yuko kwenye kiwango bora sana. Haruna Fadhili Kizima na Niyonzima alichokionyesha katika klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ambacho anaendelea kukionyesha katika ligi kuu Tanzania bara kila pale anapata nafasi ya kuweza kuonyesha katika dimba lolote na kila sehemu mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Novati, kumbuka kusubscribe channel yetu na kuacha maoni yako kupitia Dream Online TV. Hii ndio sehemu sahihi ambayo unapata taarifa zote, na wakaribisha wengine pia waweze kupata taarifa hizi mbalimbali. Asante na nikutakie wakati mwema.